Habari Tanzania, hii ni Bongo Connect na hii ni time nyingine pia. Leo niko na AD Plus Mnyama kwenye mic, mimi naitwa Samba, lakini pia leo tuko na wanawake zake Diamond Platnumz Simba. Huyu ni Zari na Tanasha, wameanza kutupiana vijembe fulani fulani vya hapa kati. AD Plus Mnyama, unaweza ukatuelezea kidogo?
Yeah, ndugu Samba, kama kawaida tumeona kwamba siku ya kina mama Diamond Platnumz aliposti ile picha
Wanasema kutenda wema, ile ni kutenda wema au ni shukrani?
ya shukrani. Unajua Diamond sometime kutokana na kutembea nchi nyingi nini, kama ameiga nani kacha tamaduni za wenzetu kule nje.
White people.
Yes, ni kwamba hana vinyongo sana na watu. Kama umemfuatilia Diamond utakuta ni kati ya watu ambao hawana vinyongo na watu, hata kama alikuwa amedate na mtu akachana naye, lakini anapoendelea kufanya maisha yake mbele hapendi kukumbushia mambo ya zamani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ameposti picha na wanawake wale pale, akiwepo Zari the Boss Lady, akiwepo mama yake Dangote ka Mama Dangote, akiwepo Queen Darleen ambaye ni dada yake. Pia ameposti Wema Sepetu kama mpenzi wake wa kwanza kabisa na Wema Sepetu pia akamposti nani Hamisa Mobeto kama mzazi mwenzake pia nani pia ameposti Tifa.
Tifa mwenyewe hapo. Hivi naomba nioji kidogo hapo. Ni sahihi yeye kumposti Wema kati ya hao wote aliowaposti hapo? Kwa sababu naona ameposti wazazi wenzake. Sasa ana wapenzi wengi wakianza kuwaposti.
Yeah, Diamond Platnumz kati ya watu ambao aliwakubali sana. Unajua Diamond Platnumz imetokea sasa, Watanzania wengi tunajua historia yake kutokana na jinsi ya hustling zake. Diamond Platnumz akati anatoa nyimbo za My Number One kipindi kile alikuwa karibu sana na Wema Sepetu, lakini alikuja kutoa siri kubwa kuwa karibu na Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu ni kati ya mabinti ambao walikuwa wanamfundisha kuongea Kiingereza.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo yani na kuongea kwake Kiingereza kulimsaidia kwa namna moja au namna nyingine kuweza kuinteract sana kwenye shughuli zake za kimuziki.
Yeah.
Kwa hiyo Wema ni kati ya wasanii au ni kati ya wasanii na kati ya watu ambao wamemsaidia sana Diamond Platnumz kufika paka pale alipofika.
So anawezekana akawa amemposti kwa sababu ana mchango tu kwenye mziki wake na nini.
Yeah, yani asilimia kubwa ya Wema Sepetu ni mchango kwenye muziki wake, lakini pia ni kati ya kopo ambayo Diamond Platnumz amekaa nayo kwa muda mrefu sana.
Na kuna wanawake wengi, kuna Jokate
Ya, tunazungumzia duration of time. Kuna watu wengine wakuta tunasikia tu kwamba Diamond amedate naye, lakini Wema Sepetu ukiangalia zile My Number One short, yani zile nani zile yani ukiangalia kwanza zile tuseme show zote zile ambazo Diamond alikuwa anaenda na Wema Sepetu na Auntie Ezekiel.
behind the scene.
Kipindi kile Wema Sepetu na Auntie Ezekiel na Mama Dangote walikuwa marafiki sana. Kwa hiyo Wema kwanza sio tu kwamba alikuwa rafiki na Diamond, Wema alikuwa na rafiki hadi na familia ya Diamond. Wema alikuwa mtu wa karibu sana na Mama Dangote, lakini pia Wema alikuwa karibu sana na Romy Jons.
Yes.
Romy Jones na watu wengine.
Yeah, yes.
Kwa hiyo ndio maana kumkwepa Wema haishindikani, japokuwa hivi karibuni nimeona kwenye Afro Dance nani mziki wa Harmonize ambao wanaweza kuweka juu kesho kutwa, amewaweka watu ambao watakwenda, akiwepo mheshimiwa nani waziri wa habari Mwanani ule Mwakyembe, akiwaweka watu mashuhuri mashuhuri wengi tu akina Nape na yule, lakini pia amepost picha ya Wema Sepetu.
Aji nani?
Kwa hiyo Wema Sepetu naonekana kama ana nyota fulani hivi ya kupendwa na mastaa, japokuwa ni rafiki yake Diamond Platnumz, pia amealikwa pia kama mgeni rasmi kwenye hiyo uzinduzi ambao utafanyika kesho kutwa.
Kwa sasa hivi kuna kitu unajua niliona kama kilianza kutokea kipindi wakati Diamond Platnumz anaelekea Kigoma kwenye train, alivyoulizwa kwa nini Wema hajaenda na hakumpost pia, moja kati ya watu ambao wanaenda Kigoma.
Yeah.
Baada ya kutoa ile kwamba Wema ni moja kati ya watu pia ambao wamewahi kumsnitch pia kwenye mziki wake.
Hivi Diamond alisema?
Kwamba alikuwa anatoa info za kwenye simu na nini ile, unajua ile.
Lakini ni kama hakusema live, yani kama waandishi wa habari walimuuliza baada ya kushow kule Kigoma, waandishi wa habari walimuuliza dada yake Esma, ni kweli kwamba Diamond inasemekana kwamba Wema Sepetu alikuwa na simu ambayo alikuwa anatoa information.
Iliongea. Mimi nahisi kile kitu Wema kilimkata kwa sababu toka vimetokea vile vitu, Wema alianza kufanya vitu fulani ambavyo unamwona tu mtu kwamba amepanic, kama kusikiza sana upande wa pili nyimbo kule.
Lakini
Mpaka sasa hivi, kwa sasa hivi mimi nilivyomfuatilia Wema ni halali kwenda kwa jeshi. Sasa hivi amekuwa yuko sana upande wa jeshi.
Lakini ukifuatilia Wema labda ni kati ya wasanii ambao bado hatujamuelewa vizuri.
Kama umejaribu kumfuatilia.
Maana juzi watu walianza kumuuliza kwamba inakuwaje sasa yeye kama yeye. Maana kuna kipindi aliimba wimbo wa Alikiba, unakumbuka?
Yes, of course.
Alipoimba wimbo wa Alikiba akasema unaimba wimbo wa Alikiba kwa sababu labda haupatani na Diamond Platnumz. Akasema no, Diamond Platnumz ni mtu wangu wa karibu sana na nina mawasiliano yangu na yake ni ya karibu sana. Kwa hiyo Wema na Diamond wana mahusiano ya karibu, japokuwa Diamond pia kama Diamond ana wasiwasi labda kwa namna moja au nyingine Wema amekuwa akimzunguka nje ya nani, lakini
Kutoa mipango.
hiyo sio jambo la hatari sana. Jambo la hatari ni kwamba hivi karibuni tumeona Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady wakitupiana vijembe mbalimbali kwenye mtandao, lakini Diamond aliwaposti tu kwa njia nzuri ya kuwashukuru, kuwaonyesha appreciation yake kwa wale watu, lakini mwishoni tunaona wale watu wameonyesha kama
Zari na Tanasha wamekuwa ni watu ambao hawapatani sana kwa unapofuatilia.
Zari na Tanasha kwa sasa hivi wameonekana kwamba kila mtu anamtupia kijembe. Unajua hapo katikati Tanasha inasemekana kwamba alikuwa ameachana na Diamond, lakini tetesi tunazozipata tena ni kama niliomba nisema kwamba hivi vitu ni very complicated. Inasemekana kwamba Diamond na Tanasha wamerudiana, yes, na wanaonekana baadhi ya maeneo kwa kificho. Mimi naona kama kuna aina fulani hivi ya kiki kama inavyofanyika kwa Rayvanny na ndugu yake Fahyvanny.
Nani?
Unajua wale ni wazee wa kiki sana. Yaani sometimes unakuta wanaachana kabisa, hawataki hata mawasiliano, lakini baadaye unakuta wanarudiana.
Huwa wanagombana wale, wanagombana. Unajua kitu ambacho unaona Fahyvanny na Rayvanny wanarudiana sana. Kwanza Fahyvanny hayuko tayari kabisa kuachana na Rayvanny.
Ya, lakini pia sidhani kama wanakorofishanaga kwa sababu kuna kipindi yani wanaonyesha kabisa yani nakumbuka Rayvanny alikuwa anahojiwa na kwenye TV fulani hivi, sasa mara siko tulia, sijatulia, lakini baadaye unakuta. Kwa hiyo tumeona trending za watu kupishana kutokana na Zari. Unajua ni mwanamke ambaye anaonekana kama anajielewa sana, lakini Tanasha pia ni mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine imeonekana kwamba amechanganyikiwa kabisa na love ya Mnyamwezi.
Kama Simba atarudiana na Tanasha, vipi kuhusu yale mahusiano ambayo yalikuwa yanaongelewa kwamba yanakuja na nini? Unajua Bongo sisi tulikuwa tumejipanga kupokea kitu kipya bro.
Unajua Bongo kulikuwa na story kwamba kuna story nyingi sana. Unajua kuna Tanasha alimuonyesha kwamba amerudi nyuma kidogo. Kuna story moja ilisema kwamba Diamond anachukua Mnyarwanda mmoja, mdemu mmoja hivi mkali sana, lakini kuna story nyingine ikasema Diamond anapata demu moja hivi kutoka Uarabuni, Dubai huko, lakini haikutosha.
Mambo ya Dubai.
Pia kuna story nyingine wanasema Diamond ndo vile amemvimbisha kichwa binti fulani hivi ambaye tutamzungumzia kwenye habari nyingine, anaitwa Official Limi.
Yes.
Wakasema labda amemrudia, amemjengea nyumba na nini. Basi ndugu mtazamaji wa Bongo Connect, sisi tutakuwa tunakupa tu tukisikia issue ambayo ina trend sana kwenye mtandao, kwenye mambo ya ubuyu nini, sisi tunachanganya ubuyu kama kawaida tunakupatia.
Yes, ni kazi yetu pia kufuatilia. Yes, this is Bongo Connect. Ciao.